Sophie umepata jina ujue.
Walioko karibu na
Wewe, jina ambalo halina mafanikio.
Sasa hivi mdogo wangu vitu halina mafanikio vipi umeona?
Jina ambalo halina mafanikio. Watu wananishambulia leo sijalala.
lakini uko karibu, umeshakuwa mjini tayari.
Umeshakuwa mdada.
Nimekuwa yaani mjini ndo nini babu?
Ah, umefika town mama, umefika town.
Nimefika niko, lakini ngoja nikwambie.
Biashara zako zinaenda sasa hivi.
Sikiliza, sogeza maiki.
Eh?
Ngoja kwanza. Namwambia sogeze maiki kwa sababu gani?
Eh.
Mchezo wenu wa kututoa kwanza sura zimekomaa, afu sisi wa children mtuache. Sawa.
Ndio vyangu imeingiliwa eh.
Wewe si ndio ulikuwa unataka? Nakwambia hivi, michezo ya kutuchukua sisi mnatuchukua na kamera gani?
Eh. Sasa HD wala kamera yako nzuri. Mwanangu HB kamera yake nzuri bwana.
HB.
Sema ile walizoom sana bwana.
We, sita.
Mwanangu muonekanaje sio?
Sio. Mimi
Hapo ilikuwa video.
By the way, ni video gani hiyo bwana?
Kuna kivideo fani wali screenshot hivi ina nani.
nisikilize. Nisikilize. Ngoja kwanza, ngoja nikwambie Katina.
Sema tuachane na mambo hayo. Niambie.
Hebu tuongeeni vitu vya serious.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, leo ni moja ya siku ambazo nimepata ya time ya kuja kupiga story tena na my brother Cutting Master, moja kati ya wataalamu na vinyozi maarufu hapa kwetu town, kwa Dar es Salaam zaidi, ama na pengine Bosongo.
Sisi sasa hivi tunaenda ni worldwide bro.
Worldwide, sio tu Dar es Salaam wala sio tu mita hii.
Tunaondoka sasa hivi mzee wangu. Sasa hivi unajua chochote kilichopo mtandaoni kinafika mbali sana. So maklipu yetu yana trend mpaka Maulaya, wana trend manchi makibao huko. Mimi na wateja kibao wa nchi za nje. So kwa hiyo sasa hivi sio tena kitanzania Tanzania, lakini kwa sababu tunaendelea kujitafuta, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia unaweza ukashangaa, oya branch yetu iko Marekani hapo, ukifika hapo Cutting Master hapo Marekani hapo. Live huyu.
Bwana, hiyo ni worldwide. By the way, nadhani kuna wageni wengi ambao wanatoka nje ya mipaka wakija TZ wanaingia mpaka kati.
Sana wengi sana wengi sana wengi sana. Yes.
Na mambo yanaendeka.
Fresh sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu bro. Yaani tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Alafu pia tuwapokea simu nyingi kutoka nchi tofauti tofauti kwa sababu sorry.
Hamna shida. By the way, nadhani kibinadamu mwana has_billion kama kawaida tunapokea wageni mbalimbali kutoka nchi zingine na sehemu zingine. Nchi gani ambayo kwa mara ya kwanza alipokuja mtu wa kwanza hapa kwako ulisema sasa hii imeshaenda worldwide?
Bro, mimi wanakuja watu wengi sana wa tofauti tofauti. Kwa mfano kama wa Nigeria wengi ambao, yani wa Nigeria wengi ambao wanafika Tanzania, asilimia kubwa wananyoa Cutting Master. Yaani asilimia kubwa ya wa Nigeria wanaotoka Nigeria wanakuja Tanzania. Hao ni Nigeria nimezungumzia kwa sababu ndio wengi sana hapa Bongo.
Yeah.
Alafu pia kuna yani nchi nyingi Australia si wapi, na wana wengine ambao wanaishi huko, yani kwa mfano mtu unakuta ni mbongo lakini anaishi huko. Ehe. Labda wa Marekani pia wazungu, ukiangalia hata page yangu pia sasa hivi na wazungu wengi sana kwa sababu pia watu wengi yani asilimia sema ndio vile kwa sababu waga hatuwarekodi kwamba wao wanaongea.
Waonekane.
So unajua hasa hata kutaja yani anaweza kuitaja Cutting Master kwa sababu ndio kikwao eh. So unajua wanakuwa sasa mimi nesi nimesoma sana kwa hiyo waga napiga na story.
Kizungu fulani. Kwa mzee ukaamua kuniua. Mwana has_billion Katinga anaamua kutuua kabisa. Sawa bwana. By the way, kwa nini mastaa wengi uko nao karibu, ma celebrity na watu wengine?
Mimi ma celebrity, mastaa wengi sio wateja wangu tena. Siku hizi ni familia kwa sababu mimi pia ni moja kati ya celebrity, au umesahau bro? Kwa sababu nipo kwenye mzunguko wa wale watu, kwa sababu ukishakuwa kwenye masuala ya mitandao afu kwa kwenye fashion. Kwa mfano mimi nipo kwenye fashion. Oh sorry. Hey, amelowa.
Nani ameloa? Tumsikilize Mwana has_billion.
Oya we. Sophie.
Eh.
Mambo.
Eh?
Mambo kwa?
Bwana niko huku, wewe uko wapi?
Mimi niko hapo wapi? Njoo kwa chumba cha nini, chumba cha scrub, njoo kwenye chumba cha nani, chumba cha matobo cha kutobolea nani? Masikio, mapua, mamdomo.
Mwana has_billion ameloa, si ndio yule yule dada wa Harmonize?
Huyo Sofia.
Okay, sawa, wewe inawezaje kuwa nao karibu?
Ah, sasa si ndio kama hivi sasa umeona kama Sofia. Ingia Sofia.
Bwana Mwana has_billion
Inakuwaje?
Fresh.
Njoo basi bwana.
Jamani mimi mwenzenu nimechoka. Ngoja kwanza ujue kati. Umeona leo nimezunguka kwenye mizunguko yangu, kila ukipita huku likamera, ukirudi huku likamera.
Ndio. Basi sasa hii ni ya kwangu wewe.
Yaani sina hata raha kwa kweli.
Interview ni ya cutting by the way, lakini pia
Mimi havinihusu.
Wala hamna.
Wewe ungeniambia masuala ya kamera singekusubiri nje rafiki yangu.
Sasa wewe nipe support bwana.
Sasa mimi nakusupport ni mimi
Kishikaji bwana. Kaa hapa, kaa.
Mwanasbilo ni bwana, leo Sophie naona amekuja kwa Cutting Master kama ambavyo nawaona.
kwa sababu ngoja nikwambie,
Miongoni mwa watu ambao
Wewe kaa bwana.
usiseme miongoni mwa nani?
aliambia miongoni mwa ma celebrity
Miongoni mwa watu waliopendeza, miongoni mwa ma celebrity. Sophie sasa hivi umepata jina ujue.
walioko karibu na,
Wewe jina ambalo halina mafanikio.
Sasa hivi mdogo wangu vitu halina mafanikio vipi umeona?
Jina ambalo halina mafanikio. Watu wananishambulia leo sijalala.
lakini uko karibu, umeshakuwa mjini tayari.
Umeshakuwa mdada.
Nimekuwa yaani mjini ndo nini babu?
Umefika town mama, umefika town mama.
Nimefika niko, lakini ngoja nikwambie.
Biashara zako zinaenda sasa hivi.
Sikiliza, sogeza maiki. Ngoja kwanza. Namwambia sogeze maiki kwa sababu gani? Mchezo wenu wa kututoa kwanza sura zimekomaa, afu sisi wa children mtuache. Sawa.
Ndio viongo imeingiliwa.
Wewe si ndio ulikuwa unataka? Nakwambia hivi, michezo ya kutuchukua si mnatuchukua na kamera gani?
Sasa HD wewe kamera yako nzuri. Mwanangu HB kamera yake nzuri bwana.
HB.
Sema ile walizoom sana bwana.
We sitaki.
Mwanangu muonekanaje sio?
Sio. Mimi
Hapo ilikuwa video.
By the way, ni video gani hiyo bwana?
Kuna kivideo fulani wali screenshot hivi ina nani?
nisikilize. Nisikilize. Ngoja kwanza, ngoja nikwambie Katini.
Sema tuachane na mambo hayo. Niambie.
Hebu tuongeeni vitu vya serious kidogo. Yaani unajua sasa hivi maji mtu sasa ataona kama mnapangana, kumbe ukienda huku mikamera ukipiga simu tu sehemu waandishi wanapigiwa simu sijui wanatoka wapi. Wafu wa mchezo.
Ishakuwa superstar.
Hamna bwana.
Mimi
HD, mimi nilikuwa na interview na HD.
Eti Mazinga sasa amekuwa superstar.
Sema wewe uliniambia nakuja.
yaani mtu ataona, ngoja niwaambie.
Basi poa njoo na HD.
Malizeni kipindi chenu.
Sasa tunaendelea kupiga story hapo hapo.
Malizeni kipindi chenu. Story mimi sija kupiga kama tunapindisha kipindi saizi.
Achana na hayo mambo bwana. No.
Sophie umeshakuwa ni star tayari ndugu yangu. By the way, tulikuwa tunapiga tu story na brother.
Hata huwezi kuikimbia kamera. Iko hivi, yani huwezi kuikimbia kamera hata siku moja.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Wewe ndio mlichonitia hapa kati.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi.
Kazi yake.
Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au wewe unaturoga?
Au kuna nyota zingine zinaenda?
Hapo kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimind maana namjua baada ya interview utasikia wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi.
Afu kama amemind, kama amemind.
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumuoa muoe.
Mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa unataka kuna kamera mbele wewe pala.
Wife material.
Hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.